M pasyone, san ou m son gita ki dezakòde. So baby, pa fè pale anpil. Bring your body, in my water. I don't wanna talk to nobody, 'cause you the one. Pa fè pale anpil, bring your body, in my water. Najua Mungu atatulinda, naomba. Oh baby, leo silali, it's your birthday tonight, agizia dorime bili ya hali, hakikisha hiyo bila sipewe mwingine. Leo silali, it's your birthday tonight.
Goja, goja. We, Kipara na Alikiba pia kumbe ni waizi. Jehova. Na wacheni niwaambie, niliwaambia kitu Kipara na Alikiba wameshinda nayo Diamond ni songwriting. Niliwaambia hiyo track Z. Nikawaambia Hendrik hiyo track Z. Lakini saa hii ukisikia ngoma original, Kipara wangekuwa na track snare, unasikia vile hii snare ya original pali wameiba na ni Kipara ameiba. Nataka kuambia Alikiba, Alikiba wewe ni mtu ulipotea kwa game na ukarudi. Alikiba tumekujua juu ya songwriting na mamelody. Wacha kukaa na wasanii wataanza kukuharibia jina. Alikiba wewe ni mtu, Alikiba unaiba melody. Hey, never thought I see the day Alikiba anaiba melody wakiwa na Kipara. Unajua hawa watu wana support hii ngoma wanataka kuiexaggerate, walikuwa wanaita mafans wa Mondi mwizi, mwizi. Kumbe ni ile mwizi wa kuku ameona mwizi mwingine wa kuku amemzidi kwa ujanja, akaiba kuku. Sasa yeye anakuja anadanganya huyu mtu, unanipata? Anamwambia wacha nichukue hii kuku niifiche hapa, alafu itokee pale. Hey, ni sad, ni sad. Alikiba, heshima yote nilikuwa nimekupatia imeisha. Nyinyi waizi. Na ndio maana naambia upcoming artist, jikazeni, jikazeni upcoming artist. Nimewambia Kipara ameshachapa, nimewambia Kipara amefanya ngoma na Chibudi haijakuwa hit, amefanya ngoma na Alikiba haijakuwa hit. Kipara amechapa, na shida ni huyo demu yake. Kipara ako na stress. Hey, mi hata sijui niseme nini. Upcoming artist, jikazeni. Ani wasanii wakubwa wa Tanzania na wa Kenya wote hawana ideas, wote. Umeona, mimi nilisema hii ngoma kitu mafala ameshindia nao Mondi ni songwriting tu. Na nilikuwa right, nimesema track ni ya ufala, hata video ya original song pali wameiba ni noma kushinda yao. Ni sad, ni sad. Ndio hiyo, si mlikuwa mnaita Mondi ni mwizi, ndo huyu mwizi tena. Na nilikuwa naangalia nasema hapa kuna kitu. Hiyo track kwanza, hiyo track hapana. So, yani nyinyi waizi wa kifedule because Mondi ameiba, lakini nimewambia amefanya vizuri. Nyinyi mmeiba alafu mkaenda mkasample hiyo track. Mi nimechoka. Nimechoka. Nisaidieni, nimechoka. Because hizi ni vitu nawaambianga every day, nawaambianga hii, nawaambianga hii, mimi ni mbaya. Ndio huyu, hawa ni waizi pia, wasanii wamechapa. Alafu kitu inanishangaza, jana nikilala, hiyo ngoma ilikuanga I think so. Asubuhi naamka ati ngoma iko so sita, mabots. Alikiba na Kipara, kubali mmeiba, lakini hamjaiba vizuri. Hamwezi Mondi, nasema tu ukweli, hamna akili, mko na talent, lakini pia shida yenu nyi mko na shida mingi. Alikiba na Kipara wako na shida mingi, but hey, Alikiba, distance yourself. Mi naambia tu Alikiba for free, distance yourself. Hizi ni vitu zinaweza kukuharibia reputation. We ni mtu umesurvive kwa game zaidi ya miaka 30. Alikiba, distance yourself. Alikiba, kuna wasanii hawezi potea na warudi hivyo. Kipara akipotea sasa hivi arudi na anaisha because ya kuongozwa na mwanamke. Sasa Alikiba, wewe unaingilia wapi? Alikiba, umeanza kuimba kama boya, unaiba. Yaani Watanzania hata najua hii kitu hamkuwa mnajua, najua itawastua. Imagine Alikiba anaiba melody Alikiba mwizi wa melody. He. Mimi nimeona Alikiba kwa ngoma mingi sana. Alikiba hajairudia melody, lakini ni sad nikiona Alikiba unaiba melody. Kipara yani hata siamini. Nikisema kipara che bangi mnasemanga mimi ni mbaya. Oneni sasa vile bangi inamfanya. Haezi hata andika mstari, kitu anaweza fanya ni kuiba. Nyie muoni ni sad? Eh? Na nimewaambia hiyo track hiyo, yani hasa wawili hawana chemistry kwa hiyo track. Ina sound poa lakini haikugusi deep. Unajua mimi nilikuwa na expect wow. Nilikuwa na expect video. Yani nilikuwa na expect tu kubaki wow. Lakini nimepigwa bao, niko wow. Ah. But unajua kitu fani ni mimi ni mtiaji. Sijui kitu nasema, hivyo ndo mnaniambia. Mimi sijaisema kitu na nikakuwa wrong hata siku moja about mziki. Naweza kuwa wrong about vitu mingi. Hmm? Hasa wawili hawakuwa na chemistry. Najua ni ngoma poa, lakini msitegemee vitu mob. Niliambia new artist wa Kenya, jikazeni because hao maartist wa kitambo wamechapa, ni kuenda wanaenda. Unanipata? Ukiona sasa msanii, yani wasanii wanaweza hata lipa ma songwriters lakini hawawezi ungati. Wanaweza lipa ma melody composer hawawezi, ni ungati na ma attitude wako nazo za ufedule. Wote watatu, Mondi, Alikiba na Bien, wote ni wasanii wa kifedule. Hmm? At least Mondi amewashinda kidogo because Mondi ameiba na akafanya vizuri. Sasa hao wengine pia walikuwa wameiba wakaona Mondi ameiba pia, wacha tuseme yeye ndo mwizi kwanza. Saa hii kuna technology kipara, hauwezi tu fanya vitu uibe hivyo na tukose kujua. Sisi tunajua mziki kipara. Bangi zako zisikudanganye ujifanye unajua, hakuna kitu unajua. Najua mtu anakontroliwa na mdemu, kusema tu ukweli, na ni job yako. Eh. Dem kama anakujanga kwa job yako, ni wewe ndo unabaki CEO, yeye anafanya kwa hiyo kampuni. Lakini dem ya kipara ndo CEO. Nyinyi mnategemea, mnafikiri huyo mwanaume kweli anaweza fanya kitu ya maana kwa hii maisha? Si ni kuiba. Wanaume wote wanapatanga wasichana wanawa frustrate, wanafanyanga vitu za ufala. Mimi nawaambia sijaamini kipara ule nilikuwa natambua kama msanii maisha yangu na Alikiba wanaweza iba melody. Sijaamini, sijaamini, yani mimi haki siamini. Gai woi Mungu, Gai Jehova, Gai hey, yenyewe kuishi kwingine, yani kipara wameiba melody na Alikiba. Eh, basi Alikiba umechapa. Retire tu Alikiba. Alikiba nimekuadvise retire kuliko ujiharibie hii heshima kidogo umebaki nayo. Retire Alikiba. Mnaiba melody. Nyinyi waizi. Waizi. Nyinyi na Mondi bucket moja, lakini kwa hiyo bucket Mondi ndo boss wenyu because yeye anajua kuiba kuwashinda. Eh? Ni sad, ni sad, ni sad.